Hallelujah. God bless you wherever you are. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church, taifa linalofadhiliwa na Mungu, nyumba ambayo Bwana ni msaada wetu. Malango ya Masaya, nakukaribisha sana popote pale ulipo msikilizaji wa kipindi hiki. Karibu sana, karibu sana. Kwa neema Bwana ametupatia neema kuwa hapa usiku wa leo, na tunakwenda kushirikiana maneno ya Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya yale ambayo anayatenda kwetu, anayatenda kwa kanisa, anayatenda na kwa mtu mmoja mmoja. Malango ya Masaya, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Ikiwa ndio mara ya kwanza unanisikia kupitia redio hizi, naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel, yani mwinjilisti Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh
Prayer Center and Church. Kwa neema ya Bwana, Bwana amepatia neema ya kwa kila Ijumaa na Jumapili, na Bwana anakwenda kutuhudumia kwa namna kubwa na isiyokuwa ya kawaida. Kabla hatujaanza kipindi chetu, wacha tuanze kwa kumwomba Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni nguvu ya wote waliokukimbilia, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni ngome, wewe ni ngao, wewe ni jiwe, wewe ni msaada, wewe ni tegemeo, wewe ni tumaini kwa wasiokuwa na matumaini, wewe ni msaada kwa wasiokuwa na msaada, wewe ni ngao kwa wale wenye kosa pa kukimbilia. Baba, malango ya masaa na kuhimili na kutukuza sana. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu pote pale alipo katika jiji la Mwanza na hata kama ni nje jiji la Mwanza. Ninauliza neema na rehema zako e Bwana zikamfunike. Zaidi yote Yesu Kristo kapate kumhudumia katika jina safi la Yesu Kristo. Nimeomba hayo nikiamini kwa Mungu uko nayo, Mungu unawapa thawabu kutafutao. Amen, amen, amen and amen. Shalom mtu wa Mungu, uwe na amani. Ninakusalimu katika jina safi la Yesu Kristo. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kwa neema ya Bwana tulikuwa na masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa muda sasa, na somo hili ni somo linalohusu na linaloitwa kibali cha kiungu, divine kibali cha kiungu. Ni somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kwa muda kidogo, na Bwana ametupatia neema ya kufundisha na mambo mbalimbali kuhusu kibali cha kiungu. Na siku ya leo kwa neema ya Mungu, siku ya leo nitaendelea pale niliishia. Nilishakufundisha nini maana ya kibali, na nikakwambia kama hauna kibali hauna maisha. Nikakwambia kuna watu wameibiwa kibali kwa maisha yao yakaibiwa. Nikakwambia kuna watu ndoa zao ni kama zinaharibika, kumbe shida sio ndoa, shida ni kibali. Nikakwambia kuna watu vitu vyao ni kama viendi, changamoto walionayo ni kibali kimeibiwa. Na nikakwambia Mungu anataka kukurejeshea kibali. Mungu wetu anataka kukurejeshea kibali, anataka kukurejeshea kibali. Lakini kuna mambo ambayo huwa yanafanya kibali cha mtu kinaondoka. Na nikafundisha mambo mbalimbali. Nilitoa mifano ya watu kama akina Ezra, nilitoa mifano ya kina Esther, nilitoa mifano ya kina Yusufu. Na nikafundisha kwa nini kibali cha watu huwa kinapungua ama kinaibiwa ama neema ya kibali kwa nini huwa inaondoka. Nikasema jambo la kwanza ni maisha ya dhambi. Nikasema kitu kingine ni kutokusamehe wengine. Nikasema kwa sababu maandiko yanasema kama hautakuwa na rehema hautapata rehema. Jambo la pili nikafundisha nikasema ni kiburi. Nataka kusoma maandiko. Jambo la tatu, maandiko yanasema kiburi, kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 3. Ukisoma maandiko yanasema nini? Yanasema kiburi cha moyo wako kimekudanganya, ewe ukae katika pango za majabali. Umeinua makao yako umeyaweka juu mno, lakini saa ikifika Bwana atakushusha. Lakini jambo lingine nikafundisha nikasema kutokutii maagizo ya Mungu na kupuuza neno lake na sauti ya Mungu. Lakini kitu kingine nikasema ni roho, nikasema ni majeshi na falme za giza, falme za kuzimu. Na hapo nikafundisha nafikiri kama mara mbili kuhusu falme za kuzimu, namna ambavyo zinaweza zikazuia kibali cha watu. Nikakwambia hapo unatakiwa kweli kusimama na kushindana. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likaharibu kibali chako na kuzuia kibali chako ni kukosa imani. Kukosa imani, kukosa imani, kukosa imani, kutokuamini. Kuna watu wengi, ni maelfu na maelfu ya watu, ukiwauliza unamwamini Mungu atakwambia ndio namwamini. Na ni maelfu ya watu ukiwauliza unampenda Mungu atakujibu ndio nampenda.
Maelfu ya watu ukiwauliza unamheshimu Mungu, atakwambia ndio ninamheshimu. Hata kama ukiwa umemkuta ndio yuko kwenye ile field yake ya dhambi sasa ambayo imemkanyaga kweli kweli. Ukimuuliza kama anamheshimu Mungu atakwambia anamheshimu. Ukimuuliza kama anampenda Mungu atakwambia anampenda. Nimewahi kufundisha somo kwenye redio hii siku moja kuhusu kumheshimu Mungu. Nikakwambia maandiko yanasema nini? Ukinipenda utazishika amri zangu. Kuna watu wanasema wanampenda Mungu lakini hawampendi kwa sababu hawazishiki amri zake. Kwa hiyo saa utakayoanza kuzishika amri za Mungu ndio saa ambayo utaanza kumpenda Mungu. Mashanda labo kori ya basita yanda mohanto. Ai kalia bahanto. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukaona unampenda kumbe haumpendi mpaka saa utakayoanza kuzishika amri zake. Mpaka saa utakayoanza kuzishika. Saa utakapoanza kuzishika amri zake, hiyo ndio saa ambayo utakuwa umeanza wewe binafsi kumpenda, utakuwa umeanza kumpenda. Sasa acha nikufundishe kukosa imani. Kuhusu kukosa imani. Kukosa imani. Kwa nini watu waliokosa imani vibali vyao vinapotea? Siku moja kuna jambo moja niliwahi kusema na nikawaambia watu, nikawaambia jambo la kwanza, ukiwa na hofu, ukawa na uoga, ukawa na mashaka, maana yake hauna imani. Na maana yake ni kwamba unazitegemea akili zako mwenyewe. Kwa sababu kama unamtegemea Mungu, hauna sababu ya kuhofu, kwa sababu unajua Mungu unayemtegemea atakusaidia. My God. Na ndio maana akina Shadrach, Meshach na Abednego walipoingia kwenye tanuru la moto, moto haukuwateketeza. Kwa sababu jambo la kwanza kabla hawajatupwa kwenye tanuru la moto, kwanza walionesha hawauogopi moto. Walionesha kwamba moto kwao ni kitu kidogo sana mbele za Mungu wao. Nebukadnezar aliposema anaenda kuwatupa kwenye tanuru la moto, Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia Nebukadnezar, hatuna haja ya kujibu katika neno hilo, kwa sababu Nebukadnezar alikuwa amesema waabudu sanamu aliyoitengeneza ama wauawe kwenye tanuru la moto. Walichomjibu mfalme akamwambia, hatuna haja ya kukujibu katika neno hilo, e mfalme. Kama sivyo Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto. Nebukadnezar akasema moto uchochewe mara saba zaidi ya desturi yake. Wakachochea moto mara saba zaidi ya desturi. Lakini pamoja na moto kuchochewa mara saba zaidi ya desturi, Shadrach, Meshach na Abednego hawakuogopa. Na kuna saa unaweza ukajiuliza, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na uhakika gani juu ya kile ambacho kinafanyika? Kwa sababu moto umechochewa mara saba zaidi ya desturi. Moto umeongozwa mara saba zaidi ya desturi. Moto umechochewa mara saba zaidi ya desturi. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wapo pale wanaona moto unachochewa na hawaogopi moto. Nisikilize. Saa utakayoacha kuwa na wasiwasi na uoga na mashaka ndio saa ambayo Mungu ataitambua kwamba ndio wakati ulioamua binafsi kumwamini. Nataka nikwambie, watu wengi wanasema wanamwamini Mungu, watu wengi wanasema wanamwamini Mungu, lakini kiuhalisia kwa kweli hawamwamini kwa sababu wameruhusu mashaka, wameruhusu uoga. Nataka ufikirie, ni mara ngapi umetaka kuanzisha hiyo biashara lakini kwa sababu ya hofu na mashaka haukuendelea na biashara hiyo? Ni mara ngapi umetaka kufanya kazi fulani lakini kwa sababu ya hofu na mashaka hujafanya hiyo kazi? Kuna watu malango yao yamefungwa ni kwa sababu ya hofu na mashaka. Hofu na mashaka tafsiri yake ni kwamba haumwamini Mungu. Saa utakayoanza kumwamini ndio saa ambayo hofu na mashaka ndani yako itapigwa na itakamatwa. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema ninakuombea katika jina la Yesu, uondoe hofu, uondoe mashaka ndani yako, ili Bwana afanye kazi ndani ya maisha yako. Kwa sababu saa yote ile ambapo imani yako itakuwa imepigwa, maana yake ni kwamba umezuia. My God. Kama uko nyumbani na unaandika, hebu andika kwamba saa yoyote nikiruhusu hofu kusimama ndani yangu, nimefunga mlango wa vya Mungu kufanyika ndani yangu. Saa yote utakaporuhusu hofu kufanya kazi ndani yako, maana yake umefunga mlango wa vitu vya kimungu kufanya kazi ndani yako. Umeruhusu hofu ya mauti ifanye kazi ndani yako, maana yake umefunga mlango wa uponyaji kufanya kazi ndani yako. Kuna watu walitakiwa wasife lakini wamekufa kwa sababu wameruhusu hofu kufanya kazi ndani yao. Mashanda labo koria. Kuna watu waliotakiwa wasife na magonjwa lakini wamekufa na magonjwa hayo kwa sababu wameruhusu hofu ya mauti kufanya kazi ndani yao. Saa hofu inaposimama, vya Mungu vinastopishwa. Saa hofu inapofanya kazi, vya Mungu havifanyi kazi, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu wenye hofu na wasiwasi na watu wanaoogopa.
My God, kwa nini na kusisitiza sana kwenye eneo la uoga na hofu na kuogopa? Kwa sababu yoyote anayeogopa maana yake anazitegemea akili zake, na kama unazitegemea akili zako maana yake haumwamini Mungu. Maandiko yanasema nini? Anasema mwamini Mungu wako wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mwamini Mungu wako wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa kuna watu wamezitegemea akili zao, wamezifanya akili zao kuwa tumaini, wameweka tumaini kwenye fahamu zao, wameweka tumaini kwenye vitu vyao. Kuna saa umeanza biashara, lakini kwa sababu mwingine anauza kuliko wewe umeanza kuogopa, unataka kuhama eneo hilo. Lakini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Nataka nikwambie, saa yote utakaporuhusu hofu, na utakuwa umezima mlango wa imani. Mungu hatakutambua kama mwenye imani kama utakuwa mwoga. Mungu hatakutambua kama mwenye imani kama utakuwa mwoga. Mungu hatakutambua kama una imani kama utakuwa mwenye woga. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10 na mstari wa 38, maandiko yanasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kuna mtu anaombewa, nisikilize, kuna mtu nimewahi kumwombea na muuliza ajisikilize kama umepona. Anajisikiliza kama anaumwa wapi. Can you imagine? Asikilizi kama amepona, anajisikiliza kama bado anaumwa wapi. Unapoulizwa jisikilize kama umepona, unatakiwa ujisikilize umepona wapi. Ukimuonesha shetani kwamba mimi nimepona, maana yake ni kwamba unamnyima nguvu ya kutawala ufahamu wako na kutawala afya yako. Maana maandiko yanasema kwenye hiyo kitabu ya Waebrania 10 mstari wa 38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sio kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa maarifa. No, no, no. Mwenye haki wangu hajasema mwenye haki wangu ataishi kwa fedha. No, no, no. Hajasema mwenye haki wake ataishi kwa sababu ana watu. No, no, no. Hajasema mwenye haki wake ataishi kwa sababu ana connection. No, no, no. Hajasema mwenye haki wake ataishi kwa sababu ana marafiki wenye fedha. No, no, no. Hajasema mwenye haki wake ataishi kwa sababu ana watu wenye nguvu. No, no, no. Amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Roho ya Mungu haina furaha na watu wanaositasita. Roho ya Mungu haina furaha na watu wenye mashaka. Roho ya Mungu haina furaha na watu wenye uoga. Roho ya Mungu haina furaha na watu wanaoogopa. Na ndio maana nakusisitiza, ukiacha kuogopa umefungua mlango wa Mungu kufanya kazi na wewe, na umefungua mlango wa Mungu kukufurahia, kukufurahia. Nimekupa mfano akina Shadrach, Meshach na Abednego. Wameona moto umewashwa mara saba za desturi, lakini hawaogopi moto kwa sababu wanajua Mungu aliyembeba. Wanamwambia mfalme Nebukadnezar, hatuna haja ya kukujibu katika neno hilo, la sivyo Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto huo. Unapitia nini ambacho kimekuwa kama moto mbele yako? Labda una kesi mahakamani imekuwa kama moto mbele yako. Wengine unaofuatana nao, nasikia katika ulimwengu wa roho kuna mtu anasikiliza na ana kesi fulani, na wale ambao anashtakiana nao wanatumia nguvu za giza na ushirikina ili kumshinda, na yeye ameanza kuogopa. Nisikilize, usiogope. Wakikwambia utashindwa, waambie sina haja ya kuwajibu katika neno hilo, la sivyo Mungu ninayemtumikia aweza kuniokoa na moto huo mnaowasha, aweza kuniokoa na moto huo. Kuna mtu amerithishwa uchawi, akilala anaota ndoto anapaa, analoga, akilala anaota ndoto anakula nyama za watu, amerithishwa roho za kichawi. Nimewahi kumhudumia mtu mmoja amerithishwa roho za kichawi na bibi yake, na imefanya kazi katika ndoto, na anachukuliwa usiku wa manane katika ndoto, anaenda analoga katika ndoto, alafu anaanza kushangaa majirani zake wanamchukia, majirani zake wanamkataa, majirani zake wanamuita mchawi. Lakini ukimuuliza anasema kweli sijawahi kuloga, lakini kwenye ndoto kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo vikifanyika anafikiria alikuwa anaota, anaona alikuwa ameenda kwenye mji wa watu, kumbe ndio hivyo, amechukuliwa kichawi, amechukuliwa na ameweza kufanyishwa kazi. Kuna vitu vinafanya kazi na kwenye ulimwengu wa ndoto wakija na akawakubali, maana yake ni kwamba amekubaliana nao na anaanza kufanya kazi. Kuna watu wanapigwa kwenye ndoto. Ulimwengu wako wa roho unapigwa kwenye ndoto. Ai, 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 ai. Nataka useme amina pale ulipo nyumbani katika jina la Yesu. Sijui kwa nini Mungu amenileta kufundisha hayo, lakini kile ambacho nilikuwa nakufundisha nataka kikuguse. Naamini kuna mtu ambaye Mungu anamgusa hapa.
Kuna mtu unawahi kumhudumia wa namna hiyo na Mungu alimfungua. Sasa tunapokuwa tunahudumia watu kwenye maisha ya watu, kitu kinachofanya kazi cha kwanza ni imani, maana imani ni kuwa na hakika, maandiko yanasema hivyo. Basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli unaumwa lakini unaamini Mungu unaenda kupona. Ni kweli una kisukari lakini unaamini Mungu kisukari kinaenda kuisha. Ni kweli una kansa lakini unaamini Mungu kansa inaenda kukauka. Nimewahi kuweka ushuhuda mmoja hapa, tumewahi kusikiliza ushuhuda mwanamke ambaye binti yule alikuwa amepata ugonjwa wa kansa ya titi. Bwana alikausha kansa, Bwana akamponya. Ni nini asichokiweza? Sijawahi ona Mungu kama huyu. Tangu nimetembea na Mungu nimejua njia za kutoka kwenye mauti zina yeye. Njia za kutoka kwenye mauti zina yeye. Tangu nimetembea naye, tangu nimetembea naye, tangu nimeanza utumishi wa Mungu, tangu nimeanza kumtumikia, tangu nimemjua Mungu, nimejua njia za kutoka kwenye mauti zina Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye njia za kutoka kwenye mauti. Hakuna mchawi mwenye njia za kukutoa kwenye mauti. Hakuna mganga mwenye njia, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke mwenye kuzaliwa na tumbo la mwanamke mwenye njia za kumtoa mwanadamu kwenye mauti. Lakini yuko Mungu ambaye ana njia za kukutoa kwenye mauti. Na mimi nimekuletea habari za huyo Mungu mwenye njia za kukutoa kwenye mauti. Nami nataka umwamini Mungu bila uoga, nataka umwamini bila wasiwasi, nataka umwamini bila mashaka, nataka umwamini bila hofu, nataka umwamini bila kuogopa. Maana imeandikwa, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho ya Mungu haina furaha naye. Saa ambayo utaanza kusitasita ndio saa ambayo roho ya Mungu itakosa furaha na wewe. Ogopa sana Mungu kukosa furaha na wewe. Ni faida kubwa Mungu akikufurahia. Na Mungu anakufurahia wapi? Anakufurahia saa ambayo, anakufurahia saa ambayo unamwamini bila kusitasita. Kuna mtu anaweza kapewa neno la unabii. Kuna mtu Jumapili, sijui kama anasikiliza redio hapa, kwa sababu nasikia roho ya Mungu ananikumbusha hicho kitu. Kuna mtu Jumapili nilimpatia neno la unabii, nikamwambia Mungu ameniambia anataka ufanye biashara. Nikaenda nikamuuliza unataka kufanya biashara gani? Akaniambia ndio, nilikuwa najipanga kufanya biashara ya nguo. Nikamwambia Mungu anataka ufanye biashara kwa sababu anataka akufanikisha kwenye biashara. Sasa ukiondoka na huo unabii ukaenda nao nyumbani, ukaenda kula ugali na dagaa na ukaachana nao, hata unabii usipouamini haufanyi kazi kwako. Come on. Hata unabii usipouamini haufanyi kazi kwako. Ndio maana Yesu Kristo alitabiriwa zaidi ya miaka 400 na kina Nabii Isaya. Ametabiriwa zaidi ya miaka 400. Baada ya miaka zaidi ya 400 ndio Yesu Kristo anakuja kuzaliwa. Unabii wote lazima utatimia. Na kuna jambo ambalo Mungu ameniambia hakuna maombi yoyote yale ya mwenye haki yanayoenda bila kujibiwa. Haijalishi itapita miaka mingapi, haijalishi itapita wiki ngapi. Kuna mtu unateseka, nataka nikwambie hakuna maombi ya mwenye haki ambayo hayatajibiwa. Hakuna maombi ya mwenye haki ambayo hayatajibiwa. Daudi anasema nini? Daudi anasema tangu nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki. Yaani Daudi anakuja kuongea uzeeni, mambo ambayo ameona tangu janani. Anasema tangu nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Kaya manama tori ya basika. Anasema sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Anasema Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, sio kama mwanadamu. Kwa hiyo kwa sababu unajua Mungu ni mwaminifu, kwa hiyo saa yote ambayo kama kibali chako, ili kibali chako kiibiwe, ili kibali chako kiibiwe, usikubalike. Moja, poteza imani kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatembea na watu wanaomwamini. Saa ambayo utaanza kusitasita ni saa ambayo Mungu hatokufurahia, na saa ambayo Mungu hatokufurahia, hiyo ni kanuni. Maisha yaendiendi, maisha yanaenda kwa kanuni. Mambo ya ulimwengu wa roho hayaendiendi shagalabagala, yanaenda kwa kanuni. Saa yoyote ambayo Mungu ataacha kukufurahia ndio saa ambayo kibali chako kitapotea. Watu wanapata kibali kwa sababu ni neema kutoka kwa Mungu. Taona tu huduma yako inaanza kuyumba kama ni mtumishi. Taona tu kazi zako zinaanza kuyumba. Taona biashara zako zinaanza kuyumba kwa sababu umeondoa imani kwake. Hebu tuone watu kile walikuwa na imani. Hebu soma kitabu hiki Waebrania sura ya 10 sura 37, maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma Waebrania hii 10 mstari wa 39, maandiko yanasema lakini sisi hatumo miongoni mwao masheketeri ya bahanto. Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha nikamwambia watu kanisani, nikamwambia nimeamua kujitoa katikati ya wasiomwamini Mungu.
Na nikasema yeyote yule asiyemwamini Mungu kwa viwango hawezi kuwa rafiki yangu, kwa sababu maandiko yananiambia, yani sijamkataa huyo mtu, nimemkataa kikanuni, nimekaa maisha yanaenda kikanuni. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 10 sura ya 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Unaenda kwa mtu unamuelezea shida zako na yeye anaanza kulia. Wewe unaenda kwa mtu unaumwa kansa na yeye anaanza kuambia, yani nakwambia ndugu yangu mimi mwenyewe naumwa kisukari. Come on, achana na huyo mtu. Maandiko yanasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na wenye mashaka, lakini tuko miongoni mwao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Chomoka kwa marafiki ambao wana imani, kwa sababu saa yote tunapojiunganisha na wasiokuwa na imani utaanza kuishi kama mtu asiyekuwa na imani. Mimi nilishakataa, simo miongoni mwao, lakini nimo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Jichanganye, changamana na watu wenye imani ya kuokoa roho zako. Unapotafuta madhabahu ya kuabudu, wewe unayesikiliza injili kwa njia ya redio, tafuta madhabahu ambayo ina watu wenye imani ya kuokoa roho yako, wenye imani ya kuokoa roho yako, mahali ambapo hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana, mahali ambapo mambo yote yanawezekana. Nisikilize, Mungu atafanya kwenye maisha yako kulingana na kiwango unachomwamini. Ataishia pale unapomwamini. Mungu akamwambia Abraham, jicho lako linaona mpaka wapi? Maana mpaka huko unakoona mimi nitakubariki. Maana yake ni kwamba hivi, Abrahamu anabarikiwa mpaka macho yake yanapoona. Unainuliwa mpaka unapoona. Unainuliwa mpaka macho yako yanakoona. Mahali ambako macho yako hayaoni, maana yake ni mahali ambako hauamini. Nisikilize. Alimwambia nitakubariki mpaka macho yako yanakoona. Hakumaanisha macho ya kutazama hivi, anamaanisha imani, mpaka imani yake inakofika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mpenzi msikilizaji wangu ambaye umenisikiliza tangu nimeanza kipindi hiki mpaka malango ya masaa haya, ninakusalimu tena katika jina safi la Yesu Kristo. Naitwa mwinjilisti na mtume, evangelist and apostle Emmanuel Panuel. Bwana amenipaka mafuta ya uinjilisti na Bwana amenipaka mafuta ya kitume. Namtumikia Mungu katika madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kanisa hili liko Maina, jirani na shule ya Alliance Girls. Unayetokea mjini, panda magari, ishia kituo cha Buzuruga. Ukishuka kituo cha Buzuruga, tafuta bajaji zinazokwenda Mahina. Panda bajaji zinazokwenda Mahina, shukia kituo cha Maina Alliance. Ukishuka hapo Maina Alliance, utakuwa umekaribia kabisa kufika kanisani. Unaweza kupiga namba hii, ni namba ya huduma na ni namba ambayo inapokelewa masaa yote. Namba 0618 67 12 73, na utapata watu watakao kupokea na kukufikisha kabisa katika madhabahu. Unatokea Kisesa, panda magari yanayokwenda mjini, shuka kituo cha Buzuruga, chukua bajaji inayokwenda Maina, shukia Maina Alliance, uliza kanisa la Shilloh Prayer Center Church, ama piga simu namba 0618 67 12 73, 0618 67 12 73. Unatoka Nyasaka, unatoka Maduka 9, unatoka kwa Msuka Backbite, unatoka Kiloleli, unatoka huko kote, njoo mpaka Buzuruga. Shuka kituo cha Buzuruga. Ukifika kituo cha Buzuruga, piga simu hiyo na utahudumiwa. Masaa ya wacha nipokee simu za wasikilizaji ambao Mungu amewapatia neema ya kupiga simu. Kwenye line, alo, naona ametoka. Kwa hiyo ukipiga namba hizo utapata huduma vizuri. Na malanga masaya, nataka tusikilize simu kadhaa. Leo hatutaweka ushuhuda kwa sababu ya muda. Nitaona kwa kulingana na neema ya Mungu na simu tutakazopokea, tunaweza tukasikiliza ushuhuda mmoja ambao utatujenga na kutuinua viwango na viwango kuliko kawaida, kwa sababu shuhuda lengo lake ni kuwajenga watu wengine, lakini pia shuhuda zinahubiri Injili. Kwa hiyo malango ya Masaya, unaweza ukapiga simu namba 0618 67 12 73, 0618 67 12 73, 0618 67 12 73. Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi hapo na tukausoma mahali hapa studio kulingana na masomo yetu na jinsi tunavyoendelea. Lakini pia kwa neema ya Mungu tutakuwa na kipindi hapa.
Kuna simu inapiga hapa, imekata tena. Piga simu yako mpenzi msikilizaji na itapokelewa na Bwana wa mbingu na nchi, Mungu wa mbingu, Mungu wa Yakobo atakubariki kabisa kabisa. Kwenye line, hello. Amekata tena simu. My God. Mpendwa, ukiona simu inakusumbua basi unaweza ukatuma message yako na ikasoma. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kukuambia kuhusu habari hizi za kibali. Saa utakapoacha kumwamini Mungu ndio saa ambayo kibali chako kitaibiwa. Mwingine anapiga simu hapa kwenye line, hello. Amen, amen, amen. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Oh, ametusalimia tu akakata. Mungu akubariki kwa kutusalimia. Haleluya, haleluya. Mpendwa, kibali chako ni maisha yako. Kibali chako ni hatima yako. Kwenye line, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Teresia, napiga simu kutoka Mwanza.
Telesia kutoka Mwanza, karibu sana.
Mtumishi wa Mungu, mimi babangu anakunywa pombe, naomba umsaidie aache kunywa pombe, maana kimekuwa kikwazo katika familia yetu.
Kimekuwa kikwazo kwenye familia, pole sana.
Asante.
Ninakuombea neema ya Mungu na ninamwombea dada yako Bwana amfungue kutoka kwenye kifungo hicho.
Amina.
Na baada ya Jumapili hii, Jumapili itakayofuata itakuwa ni Jumapili ya ukombozi wa familia. Ninakukaribisha kanisani, utapokea nguvu ya Mungu na itamgusa popote pale alipo, lakini itaendelea kumwombea na Bwana Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Naomba unisaidie.
Ndiyo. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akuguse na akufungue. Huyu anasema naitwa Simoni kutoka Ukerewe, naomba uniombee. Na kuombea mtu wa Mungu Simoni, Mungu akukumbuke. Nami naachilia neema ya Mungu kuguse na uchumi wako uwe sawa tangu sasa katika jina la Yesu. Yeyote aliyekamata uchumi wako auachilie kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote pale ulipo unaweza ukapanda magari yanayokwenda Buzuruga, shuka Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina, shuka kituo cha Maina Alliance. Ukifika hapo unaweza ukapiga simu 0618671273 na ukaletwa mpaka kwenye madhabahu ya Bwana. Mpaka kwenye madhabahu ya Bwana. Na mpenzi msikilizaji wetu, popote pale unapotusikiliza, nimekuwa na mfululizo wa kipindi hiki, lakini pia Bwana amenipa maelekezo mengine. Kama nilivyokutangazia siku ya Jumapili ya kwamba Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa inaitwa Receiving the Golden Coin, ibada ya kupokea sarafu ya fedha. Nakwambia kibiblia kuna vitu haviwezi kufanyika kiroho mpaka kwenye ulimwengu wa roho viwe vimewekewa tiki. Kuna mambo unaona kwenye maisha yako yanakwama ni kwa sababu ulimwengu wako wa roho umekamatwa. Saa ambayo ulimwengu wako wa roho ukiachiliwa, mambo yako yatafunguka. Na ibada hii ni ibada maalum kwa ajili ya mpenyo katika eneo la uchumi. Ni ibada maalum kwa ajili ya mpenyo katika uchumi. Lakini katika ibada hii utakuwepo, Bwana atatutumia, na Bwana amenipa ujumbe, na Bwana ameniambia atanitumia katika unabii, kufungua waliofungwa, magonjwa kuondoka, wafu watafufuka, wenye mateso ya kila aina Bwana atawatendea, na nguvu za Mungu zitembea ambazo sio za kawaida. Walete wenye shida mbalimbali, walete wenye mateso mbalimbali, walete wenye magonjwa mbalimbali. Choma nauli uchome shida. Popote pale unapotoka, panda magari, njoo kanisani, Bwana atakufungua. Bwana atakufungua. Hautabaki kama ulivyokuwa ukifika madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo ninakusii na ninakupatia wivu huu. Hebu panda magari, njoo madhabahuni pa Bwana, Bwana atakutendea. Kuna watu wanatoka Nyegezi kona, kuna watu wanatoka Buhongwa, kuna watu wanatoka Usagara, kuna watu wanatoka Nyangomango. Kwa hiyo ikiwa unataka kufika kwenye madhabahu ya Bwana, unaweza kuwasiliana na namba 0618671273 na utaunganishwa pia na wenzako ambao wanakuja madhabahuni na utafika. Na pia kuna watu wanatoka Kisesa. Kwa hiyo ikiwa unatoka maeneo ya Kisesa, unaweza ukaunganishwa pia na watu wanaokuja kutoka kwenye madhabahu ya Bwana kutokea Kisesa na ukaja nao. Naona kuna simu inaita hapa kwenye line. Hello.
Hello.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Dickson, napiga simu niko Mwanza.
Uko Mwanza, karibu sana kutoka Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Mwanza mwenyewe Buhongwa.
Mwanza Buhongwa, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Mimi na changamoto ya maisha yangu binafsi.
Mungu akutendee.
Amina.
Naona uchumi wako umepigwa.
Ndio.
Lakini pia kuna roho za madeni ni kama zinakufuata na zinakusonga.
Sawa kabisa.
Ni kweli?
Naziona ndio.
Mungu akutoe huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini familia yako inapigwa kwenye eneo la afya.
Ni kweli kabisa.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akufungue ndugu yangu.
Amen.
Mungu hajawahi kushindwa kumfungua yoyote wala kumsaidia yoyote.
Sawa kabisa.
Huyu Mungu aliyewasaidia kina Meshach, Shadrach na Abednego akusaidie na wewe.
Amen.
Ninakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana siku ya Jumapili. Itakuwa ni siku ya kupokea, inaitwa ni golden coin, ni sarafu ya dhahabu ile ambayo Yesu alimtuma Petro kwenda ziwani kuvua samaki, wakatoa samaki ndani ya tumbo la samaki, wakatoa sarafu, wakalipa kodi na maisha yao yakaendelea. Itakuwa ni ibada ya mpenyo kwenye maeneo ya kiuchumi. Bwana atakufungua na hautabaki kama ulivyokuwa.
Sawa kabisa.
Mungu akubariki. Tunakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana.
Amina mtumishi.
Amen. Hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. Mungu akubariki kutoka huko. Bwana akutendee na Bwana akutetee na Bwana akufanyie muujiza. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Grace kutoka Mwanza. Naomba mchungaji muombee mume wangu aache kunywa pombe, imekuwa kikwazo kwenye familia. Amina. Ninamwombea aache kunywa pombe na Bwana atamfungua. Mtumishi, habari za hapo? Naitwa Jafet Sanane kutoka Yaminga. Naomba uniombee na kuombea neema ya Mungu ikufunike Jafet. Rehema za Mungu zikuatamie. Bwana akutoe kwenye mitego yote ya mwovu na Bwana akunasue kwenye maagano ya kifamilia Jafet. Naona maagano ya kifamilia na mambo yanayokwamisha ni kama kuna vitu vina kitu, si kama mtu anaweza kaelewa popote hapo anaposikiliza. Kuna kitu kinaitwa bloodline. Kuna watu wanafungwa mifungamano ya damu. Mifungamano ya damu. Yaliyofunga ndugu zake yanamfunga na yeye, yaliyokwamisha ndugu zake yanakwamisha na yeye. Na kutoka kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akufanye kuwa mpya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu yangu popote pale unaponisikiliza, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church iliyoko Mwanza Mahina. Nimekwambia kama unatoka Buhongwa, unatoka Nyegezi Kona, unatoka Nyegezi, unatoka Nyangoma, kuna watu wanatoka huko wanakuja madhabahuni pa Bwana. Panda magari, njoo mpaka Buzuruga, ama pigia namba hizo, utaunganishwa na wenzako, watumishi wa Mungu watakuunganisha na wenzako ambao wanatoka mitaa hiyo, na unaweza ukaja nao kabisa mpaka kwenye madhabahu. Kama unatoka maeneo ya Kisesa, unatoka Igoma, unatoka Kishiri, unatoka Igoma, Kishiri na mitaa mingine hiyo yote mpaka National. Kuna watu wanatokea maeneo ya Kisesa nao pia wanakuja madhabahuni pa Bwana, unaweza ukaunganishwa nao wakaja na wewe mpaka madhabahuni pa Bwana. Watu wanaotokea Meko, wanaotokea Buzuruga, kuna watu wanatokea Meko na Buzuruga wanakuja madhabahuni nao pia ukipiga simu kwenye namba hizo 0618671273 utaunganishwa na watoto wa madhabahu ya Bwana ambao wanatoka mitaa hiyo wanakuja madhabahuni, nao pia unaweza ukaja nao. Watu wanaotokea Tambukareli, kuna watu wanatoka Tambukareli, unaweza ukapiga simu na ukaunganishwa na watu wanatokea huko na ukaja nao. Naona kuna mtu anapiga hapa kwenye line. Hello. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Dennis Godfrey, natokea Meko hapa.
Dennis kutoka Meko, karibu sana mtu wa Mungu.
Ombo nitabiria hapa.
Amen. Mungu akusaidie na Mungu akufungue kabisa.
Amen.
Naona vitu vyako vimepigwa kwenye eneo la uchumi, lakini pia nyumbani kwenu mmekamatwa kwenye eneo la afya.
Ndio.
Naomba Mungu akufungue na akufanye kuwa mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini naona kwenu ni kama hakuna roho ya ndoa. Hata aliyeoa mambo yake ya ndoa yako sawa, na aliyeolewa naye mambo yake ya ndoa yako sawa.
Ni kweli mtumishi.
Mnapigwa kabisa na roho ya talaka.
Umeoa?
Bado sijaoa, ila kakaangu ameoa, ila lakini ndoa yake ina mafarakano sana.
Ndoa zina mafarakano. Naona kwenye ulimwengu wa roho familia yenu kwenye eneo la ndoa, ndoa zina shida.
Ndio.
Na ninamuomba Mungu akutoe kwenye, na najaribu kumuuliza Mungu nini shida, na ninaona roho hizi zimeanza tangu vizazi na vizazi. Hata wazazi wenu ilikuwa ni changamoto.
Ndio, hata wadada zangu wamekuwa wakiolewa wanaachika.
Ndio?
Hata madada zangu wamekuwa wakiolewa wanaachika, hakuna ambaye ashawahi kuolewa akakaa kwenye ndoa.
Hata madada wanaolewa wanaachika, hakuna anayeolewa anakaa kwenye ndoa. Ndicho ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia katika ulimwengu wa roho naona vitu hivi vinafanya kazi kuanzia wazazi na kuanzia mababu. Kuna roho ya ulevi ilikuwepo na walikuwa ni changamoto kubwa
Kwa wazazi wetu.
kwa wazazi. Na hii ndio ilikuwa inaletaga mafarakano sana katika ndoa yao. Ninakuombea Mungu katika jina la Yesu, nami nakutenga kwenye mafungamano ya damu. Yaani maana yake vilivyofunga ndugu zako visikufunge wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Jumapili itakuwa na ibada ya kupokea neema ya sarafu ya fedha, sarafu ya dhahabu, lakini Jumapili itakuwa ni ibada ya ukombozi wa familia na ukaribisha kwenye madhabahu ya Mungu. Na kama unatoka Meko, kuna watu wanatoka Meko wanakuja madhabahuni pa Bwana. Utapiga namba hii ama utatuma meseji, tutakuunganisha na watu wanaotokea mitaa hiyo na utakuja nao mpaka madhabahuni.
Amen.
Bwana atakutendea na atakufungua na utakuwa huru kabisa.
Haya.
Amen. Mungu akubariki kutoka Meko, neema ya Bwana ikufunike. Hallelujah. Huyu anasema, oh, hallelujah, hallelujah, wherever you are. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dickson, nipo Mwanza na changamoto ya ndoa na uchumi wangu. Niombee katika jina la Yesu Kristo. Dickson, I pray for you in the mighty name of Jesus. Ninaomba kwa ajili ya ndoa yako, ninaomba kwa ajili ya uchumi wako, Bwana alete mpenyo. Na nakaribisha katika ibada ya Jumapili. Itakuwa ni ibada inayoshughulika nayo mambo. Kuna vifungo vitafungua watu hii Jumapili, Bwana ameniambia. Kuna mizimu itawaachia watu na kuna magisho itawaachia watu. Lakini nitafundisha pia kanuni 13 za kubadilisha na kukua katika eneo la uchumi. Kwa neema ya Bwana usikose ibada hii kubwa ambayo Bwana ameahidi kutuhudumia kwa namna kubwa ya ajabu na isiyokuwa ya kawaida. Pote pale ulipo, kama ndio kwanza umeweza kusikiliza redio yako, naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel, ni mwinjilisti pamoja na mtume. Bwana amenipa neema na nipaka mafuta ya uinjilisti, ndio maana ninahubiri injili popote pale, kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao, kwa njia ya mikutano na mahali mbalimbali. Lakini Bwana amenipatia neema ya kitume, maana yake ni upandaji wa makanisa. Kwa hiyo popote pale ulipo, unaweza ukafika kwenye madhabahu ya Bwana na unaweza ukajiunga na makanisa yetu pia ya zoni. Tuna zoni zetu za Kisesa, tuna zoni za Maina Kagom, tuna zoni za Maina Iago, tuna zoni za watu wa Meko, watu wa Njia Panda na watu wa Tambukareli. Na ukajengwa huko na Mungu akakuinua na kukutoa chini na kukuweka juu pamoja na wakuu. Ninakuombea Yesu Kristo awe Mungu wako na nguvu zake zikufunike. Popote pale unapotusikiliza, popote pale unapotusikiliza katika jiji la Mwanza na hata nje ya jiji la Mwanza, ninakusihi mtu wa Mungu, funga safari yako, panda magari, njoo. Nimekwambia kuna watu wanatoka Usagara, watu wanatoka Nyangomango, wanakuja kwenye madhabahu. Wewe leo nilikuwa namuuliza mtu mmoja, namwambia kama huwezi kuwa serious kwenye mambo ya rohoni, utakuwa serious kwenye jambo gani? Watu wa ulimwengu wa giza, wachawi, ni wako serious kweli kweli. Na ndio maana kuna mtu anazaliwa ameshalisishwa uchawi. Kuna mtu yuko tumboni kashalisishwa. Kama huwezi kuwa serious kwenye mambo ya rohoni, utakuwa serious kwenye mambo gani? Mungu anakutaka uwe serious sana sana sana. Kwa hiyo pendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ninakuombea kwa rehema na neema ya Mungu. Kwenye ibada hiyo ijayo ya Jumapili hii, ibada ya receiving the golden coin, ibada ya kupokea sarafu ya dhahabu, nitafundisha. Itakuwa ni ibada ya mpenyo wa kiuchumi. Watu watainuka kwenye eneo la uchumi. Uchumi utaenda kubadilika. Utakapoondoka kwenye ibada ya Jumapili hii, utaanza kuona matokeo yanafanyika kwenye maisha yako. Lakini ibada ya Jumapili nyingine ijayo itakuwa ni ibada ya ukombozi wa familia, family deliverance. Hiyo Bwana atatumia katika unabii, Bwana atatumia katika uponyaji, Bwana atatumia katika miujiza na matendo makuu. Walete wenye shida, magonjwa na mateso, watu waliotembelea na magongo miaka mingi, ambao miguu imekwama, watembei, waliopooza na magonjwa yote, Yesu Kristo ameahidi kuyaponya. Hakuna ugonjwa asioweza kuponya. Kwa Yesu hakuna malaria, wala hakuna mafua, wala hakuna kisukari, wala hakuna ukimwi. Yeye ni Mungu wa kuponya magonjwa yote bila kubagua. Kama unasikiliza kipindi hiki, naamini kuna shuhuda nyingi umewahi kusikia.
Naona kuna mtu anapiga simu. Oh, imekata hapa, imekata. Unaweza ukapiga tena. Ukiona unapiga simu inatumika, jaribu tena mpaka utapokelewa tu. Mpaka utapokelewa kulingana na muda ambao Bwana ametupatia, kama tukiwa bado tupo kwenye kipindi hiki. Na hata kama tukiwa tumeondoka pia unaweza kupiga simu. Bwana Yesu akubariki na akuangazie mwangaza wa nguvu pamoja na nuru yake. Ndugu yangu, siku ya Jumapili hii pia katika kipindi hiki tutakachokuwa nacho mahali hapa kuanzia saa 2 usiku, tutakuwa tunamalizia somo hili la kibali cha kiungu. Naamini kama umefuatilia mfululizo wa somo hili kuna hatua umefika. Na Jumapili nitakufundisha namna ya kukipata kibali cha kiungu Jumapili jioni, namaanisha kwenye kipindi cha redio saa 2, lakini asubuhi itakuwa ni ibada ya kupokea receiving the golden coin, kupokea sarafu ya dhahabu ile ambayo Petro mtu wa Mungu alitumwa na Yesu. Yesu Kristo alidaiwa kodi, akamtuma Petro akamwambia nenda ukavue samaki, utamtoa samaki mmoja, ukimchana tumboni utakuta sarafu ya dhahabu, golden coin. Akaichukua ile sarafu wakalipa madeni. Itakuwa ni Jumapili ya kupokea golden coin, na Bwana atakufungua na rehema za Mungu zitakuwa ndani yako na nguvu za Mungu zitakuwa ndani yako, naye Mungu atakushindia kesi zako zote. Atakushindia kesi zako zote. Atakushindia kesi zako zote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ninaachilia rehema za Mungu zikufunike popote pale ulipo. Naachilia neema ya Mungu pia isikuache kwa damu ya mwana-kondoo. Anasema kwa majina naitwa Eva Simon, naishi Buyagu. Naomba utuombee familia yetu. Naiombea familia yako. Bwana akukumbuke, Bwana akuhifadhi na Bwana akutunze. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndio kwanza umewasha redio yako, majina yangu naitwa Evangelist. Kama ndio kwanza umewasha redio yako, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Mahina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Kwa watu walioko Mahina, usiache kufika kwenye madhabahu kwa sababu Mungu ameingia kambini. Kuna saa wana wa Israeli kwenye kambi yao zilisikika kelele nyingi za shangwe. Maadui zao wakajiuliza wakasema, ni nani atakayetuokoa na mkono wa Mungu huu wenye nguvu ambaye aliwapiga wa Misri kwa mapigo 10? Wakasema inawezekana Mungu wao ameingia kambini. Nataka nikwambie Mungu amekwisha kuingia kambini na nguvu za Mungu zinafanya kazi kabisa. Kwa hiyo usikose kufika kwenye madhabahu ya Bwana, nguvu ipo na anga limeshashuka kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Popote pale ulipo, nataka niombe na wewe. Nataka nikuombee popote pale ulipo na Mungu wa mbinguni akuguse. Wewe ambaye umejaribu kupiga simu, wewe ambaye umejaribu kupiga simu na haijapokelewa, unaweza tena kwa sababu ya muda, kwa sababu tumefika mwisho, unaweza ukapiga simu pia baada ya kutoka hapa, kwa sababu line hii ni line ya huduma, utahudumiwa vizuri na Mungu atakugusa. Popote pale ulipo, wacha niombe pamoja na wewe. Nataka nikuombee maombi ya kupokea kibali cha Mungu. Maombi ya kupokea kibali. Funika macho yako popote pale ulipo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni ngao, zaidi hakuna ngao nyingine aliye kama wewe. Wewe ni jiwe la pembeni, wewe ni msaada, wewe ni ngome, wewe ni mwamba imara, wewe ni nguvu kwa wasio na nguvu, wewe ni msaada kwa wasio na msaada, wewe ni ngao kwa wasio na ngao. Kwa wale ambao hawana pa kuegemea, wewe umekuwa ngome na msaada wa kuwasaidia. E Bwana, nimefundisha somo la kibali cha kiungu kwa mfululizo wa masomo kama 8. E Bwana Yesu, naamini kuna mtu ameguswa. Naamini pia kuna mtu amevushwa. Lakini katika kipengele ambacho Mungu ametufundisha siku ya leo ya kwamba hatutakuwa na kibali kama hatukuamini. Nami Mungu ninauliza roho ya imani. Wanafunzi wakakwambia, Bwana tuongezee imani. Ukawaambia hamna imani. Kama mngekuwa na imani kidogo kama punje ya haradali, mngeuambia mkuyu ng'oka ukajitose baharini. Nami Bwana naamini kwa imani hata ndogo kama punje ya haradali, mateso yao yatawaachia, magonjwa yatawaachia, miguu itapona, kisukari kitapona, kansa itapona, talaka itaondoka, uvimbe utayeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Nami tangu sasa ninaachilia neema ya Mungu na uponyaji kwa yote yule anayeumwa aliyesikiza kipindi hiki. Ninaachilia uponyaji kwenye vidonda, ninaachilia uponyaji kwenye tumbo, ninaachilia uponyaji kwenye mifupa, ninaachilia uponyaji kwenye damu, ninaachilia uponyaji kwenye figo, ninaachilia uponyaji kwenye ini, ninaachilia Uponyaji kwenye figo, ninaachilia. Nasikia kuna mtu ana homa ya ini, ninaachilia uponyaji juu yake kwa jina la Yesu, uponyaji juu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Mungu wa rehema, kwa rehema zako waponye magonjwa yao yote, kama maandiko yanavyosema, utatusamehe makosa yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote na kutuokoa yetu na kaburi. Utaifanya miaka yetu kuwa timilifu kama ulivyokuwa mganda wa ngano. Wasikilizaji wangu hawatakufa kwa magonjwa, bali wataishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Nasi tutakutana kwenye madhabahu yako tukishuhudia, tukishukuru, tukiimba, tukifurahi na kucheza kwa matendo makuu uliyotutendea, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen and amen. Msikilizaji popote pale ulipo, kama umetusikiliza na unasema unataka kumpa Yesu maisha, rudia sala hii kwa sekunde chache. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamee dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Kama unatamani kumpa Yesu maisha yako na unataka kuanza malezi, ulelewe kiroho ili ukue katika kimo na maarifa ya kumpendeza Kristo na uanze kuona vitu vinatokea kwenye maisha yako katika maisha ya wokovu, tuma meseji kwenye namba 0618 67 12 73. Tuma meseji, andika kuanzia leo nimeokoka, na utapata malezi. Watumishi wa Mungu watakulea, watakufuatilia. Mungu ametupa neema, kanisa letu lina wachungaji zaidi ya 5, watakufuatilia, watakulea, watakuinua. Na Mungu amenipatia neema kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu. Bwana akutunze, Bwana akuhifadhi na kusalimia. Tukutane Jumapili kwenye ibada, tukutane Jumapili pia kwenye kipindi cha redio na kila Ijumaa. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom.